Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza mwanzo kuchukulia majumba yetu kama makaburi kwa kutofanya ibada ndani ya majumba yetu. Pili, akatukataza kuchukulia kaburi lake ni Idi, na tumeeleza maana yake. Na yaingia katika Idi kuweka siku maalum kila mwaka, watu wakawa siku ile moja waja wakusanyika wote siku ile moja. Sasa ikiwa hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza katika kaburi lake, mtatuambia nini nyinyi watu wa kufanya hauli? So bana, leo hauli ya fulani, ile hauli ni death day, eh? Am Khalid, ni death day, sio ile siku ambayo yule mtu ankufa. Ikifika jamaa hukusanyika, wengine hukusanyika msikitini na wengine hukusanyika katika kaburi. Ndio wale mnaona ukipita daradara, ndo wale fanya hauli bana. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza hili kwa kaburi lake yeye mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam, kweli litajuzu kwa mtu yoyote mwingine asiyekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hivi mliwaona masahaba wakimfanyia hauli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wao husema sisi tuwafanyia wale ambao, kwa sababu wakiambiwa mbona hauli yafanyiwa kwa ajili ya watu fulani peke yake, wengine wakawachwa, wasema a, hii hauli yafanyiwa wale ambao wamefanya mchango katika hii dini, fanya mchango mkubwa. Haya jamaa, tukubaliane sawa. Wewe mchango wako ni mkubwa kuliko Abubakar Siddiq radhiallahu anhu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii dini. Mbona basi masahaba hawakumfanyia hauli Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu? Haya, na Umar je, na Uthman na Ali, Abdurrahman bin Auf, Mus'ab bin Umair na wengineo na wengineo wengi katika masahaba ambao wana mchango mkubwa katika hii dini, mbona hamwafanyii hauli? Na nyinyi basi mseme basi masahaba hawakuwafanyia hauli, wacha sisi tuwatangulize wale tuwafanyie hauli na wao pia. Mmewawacha wale masahaba, mwafanyia hauli watu wengine ambao mchango wao duni kabisa katika hii dini. Sasa hii hadithi ya warudi na iko wazi kabisa.